Mambo matano kwa nini uweke malengo mwaka 2026. Sasa video hii ni video ya msingi sana. Kwa nini nasema ni video ya msingi? Kwa sababu watu wengi mwaka mpya unapoanza wanaweka malengo, lakini hawajui kwa nini waweke malengo. Na kuna wale ambao hawaamini katika kuweka malengo. Video hii inaweza ikabadilisha mtazamo wako. Ukijua kwa nini uweke malengo, namna ambavyo malengo yanaweza kukusaidia, na kuhakikishia mwaka 2026 utaweka malengo na utakamilisha malengo yako. Sasa kama unamfahamu mtu yoyote ambaye unadhani anahitaji video hii, mtagi katika comment hapo chini tuweze kumsaidia. Kwanza, uweke malengo kwa sababu malengo yanakupa uelekeo. Wanasema goals give you direction. Na hapa tunazungumzia nini? Kwamba bila malengo utatawanya juhudi zako. Okay? Lakini vile vile malengo yanakwambia pa kuweka nguvu. Kwa sababu mwaka umeanza, umejua exactly unatakiwa ufanye nini. 2026 ni mrefu sana, mrefu. Una Januari hadi Desemba, mambo mengi yanatokea. Usipoiambia akili yako unaelekea wapi, na kuhakikishia utapelekwa kokote. Malengo huondoa confusion au mkanganyiko, yanakuondolea mkanganyiko. Vile vile yanakutofautishia kati ya pilika na kusonga mbele. Wanasema kwamba movement with progress. Kuna tofauti kati ya movement. Kuna wale watu ambao wapo busy wanafanya mambo ila hawa accomplish chochote, hawakamilishi chochote. Tunasema kwamba anapilika nyingi ila hasongi mbele. Okay, sasa malengo yanakupa nini? Uelekeo. Jambo la pili, malengo yanakupa hamasa au yanakutengenezea hamasa. Okay? Sasa mwaka 2026 malengo yako yatakupa sababu ya kuamka na kusonga mbele. Okay? Yanaleta urgency au uharaka wa kufanikisha jambo. Okay? Nadhani hichi ni kitu kikubwa sana kwa sababu wakati mwingine unaanza Januari hadi Desemba hauna chochote ambacho unataka kukitarget kukifikia. Kwa hiyo unajikuta sasa nguvu zako zimetawanyika. Kwa hiyo ile hamasa yako inapotea kwa sababu wanasema hivi, mtaka vyote anakosa vyote. Umenipata? Lakini vile vile malengo, jambo la tatu, malengo yanaboresha discipline yako au nidhamu yako. Okay? Na hii tunaongelea nini? Angalia sasa malengo. Malengo, ukiwa na malengo, okay, visingizio vinapungua kwa sababu unajua kabisa ufanye nini. Okay? Unaisaidia akili yako kutokufanya maamuzi kila siku. Kutokufanya maamuzi kwa sababu unajua kabisa kwamba nataka X, Y, Z. Kwa hiyo unaisaidia. Kwa hiyo inakuondoa visingizio, lakini vile vile unapanga muda vyema kwa sababu unapanga malengo yako, maana yake muda wako utatumia vizuri automatic kwa sababu unaupanga vizuri, unajua kabisa nataka nifanye hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo exactly muda utatumia vizuri. Lakini vile vile inakusaidia uweze kufanya maamuzi mazuri kila siku. Na kuna msemo mmoja mzuri kwenye Biblia unasema kwamba hivi, pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Naomba nirudie hiyo sehemu. Pasipo maono watu hushindwa kujizuia. Malengo yako ya mwaka 2026 ndio maono yako. Yatakupa nidhamu ya chakula gani ule, yatakupa nidhamu ya watu gani wasikilize, yatakupa nidhamu nani utumie naye muda wako, usome nini, usikilize nini, ukae na nani, malengo yako. Lakini ukiwa huna hayo malengo, maana yake pasipo nidhamu watu hushindwa kujizuia. Utatumia muda vyovyote, utakaa na yoyote na hautopata chochote mwaka 2026. Jambo la nne, malengo yanakuongezea kujiamini. Na hii ni sehemu ya muhimu sana. Unajua, mimi nakutana na watu wengi sana ambao hawana self confidence, hawajiamini. Na changamoto ni hii hapa. Unapofanikiwa katika malengo, unapokamilisha malengo madogo, unaongeza kujiamini. Ushindi mdogo huongeza imani juu yako wewe mwenyewe na juu ya uwezo ulionao. Mtu ambaye hawezi kushinda kuyafanikisha malengo madogo madogo hawezi kuja kufanikisha malengo makubwa.
Na nidhamu au kujiamini kunajijenga kwa wewe unapofanikisha mambo madogo madogo, ukijumlisha unapata nidhamu kubwa zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye una changamoto ya self confidence au kujiamini, weka malengo yako madogo yakamilishe, utashangaa unajiamini zaidi na unaamini uwezo ulionao. Jambo la mwisho, okay, malengo yanapima ukuaji wako. Okay, yanapima ukuaji wako. Kwa sababu ukweli ni kwamba hivi malengo yatakusaidia kupima maisha yako, umefikia wapi, unajua wapi uongeze nguvu zaidi na uondoe nini ambacho hakifanyi kazi. Okay, hicho ni kitu kikubwa sana. Sasa jamani, mabibi na mabwana, mwaka 2026 lengo langu ni moja tu, kuwasaidia watu wengi mwanzo wa mwaka waweke malengo sahihi. Nimetoa series za video nyingi sana. Nimetoa video maeneo ambayo unatakiwa uweke malengo yako, maeneo 6. Nimetoa vitu vya kuepuka unapoweka malengo, lakini leo nimeongelea kwa nini uweke malengo mwaka 2026. Sasa naongea na wale watu ambao wananitafuta inbox kila siku kwamba wanatamani kuwa kati ya watu 1000 ambao wanataka kuwa kati ya watu 1000 wanaoingiza milioni 10 kwa mwezi kwa kusambaza bidhaa za afya ndani ya miaka 5. Ninafanya semina kila siku kupitia Google Meet, na nafanya semina kupitia link. Okay, kama wewe ni mtu aina hiyo, sio kila mtu jamani, hichi ni watu special tu, sio kila mtu. Kama ni wewe ni mtu aina hiyo, unataka kujifunza namna ya kuongeza kuingiza milioni 10 kwa mwezi kwa kusambaza bidhaa za afya kwa njia ya network marketing. Kwa njia ya network marketing. Andika neno hapo project 1000 milionea, au andika niko tayari, tafanya conversation na wewe, nikuite kwenye semina maalum uje ujielimishe. Hope umepata kitu. Mwijage Mindset hapa. Ukiona elimu ni ghali au ni gharama, basi jaribu ujinga.